Moja ya kitu ambacho nimekipenda kama kweli mnakitekeleza ni kwamba Jambo Tarime ni kielelezo halisi cha umoja, upendo, mshikamano na actually wenye kuaksi kwamba jamii hii ya Tarime inaweza kufanya kazi kwa pamoja bila kujali itikadi yeyote wala ukabila wala koo, lakini kipekee sio kisiasa. Lakini kazi yenu kubwa mmesema ni kuwa pamoja na nia ni kuhamasisha maendeleo. Mimi niwaambie, moja ya changamoto tunayopata watu wa Tarime ni kutofanya kazi kwa umoja. Lakini sisi wana Tarime hatujaelewa kwa nini Mungu alitubariki. Angalia wilaya yetu, angalia na wilaya nyingine, Mungu ametubariki sana. Na niwaombe sana, siku nyingine kaeni mjadili hivi, au watu sisi hatuna wakubwa katika nchi hii ambao wanatoka Tarime na wamefanya nini? Wakati mwingine msione aibu. Wakati mwingine msione aibu. Kama kweli mmedhamiria kuleta umoja, kujenga undugu, tuiteni sisi ambao tumebahatika kupewa nafasi huko, tuko wengi mno. Tuangalie jinsi ya kuinua huu mlengo chanya mnaotaka wa kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na utamaduni mzuri wa kuigwa, tuige. Nye wazungu wanasema charity begin where? Kwani kwetu ni wapi? Si ni Tarime? Tunakaa huko, wakati mwingine hata ukifa unaogopa kuja kuzikwa kwenu kwa sababu tu hukujenga nyumbani kwenu. Sasa Jambo Tarime mnaweza mkatuhoji, tuhoji, tuiteni. Na mimi leo mmeniita, mkitaka nitawaambia tunao viongozi wengi sana watoka Tarime, wengi kweli kweli, ni wazito. Sasa kama mtanikubalia na mimi kwa mwenzenu naweza nikawa nawatajie ili siku moja mtuite. Lakini pia kuna eneo lingine, msemo mwingine wazungu wasema home is where my habit have a habitat. Kwa maana nyingine, nyumbani ni pale ambapo tabia zetu zimejengwa. Sisi tukijenga tabia nzuri, tunajivunia Tarime yetu, tutajenga Tarime sisi wenyewe. Usitegemee kuna mtu atatoka nje aje kutujengea Tarime. Kwani watu wanajengewa nyumbani kwao? Si wenyewe ndio wanarudi wanajenga? Tumeletewa viongozi ndio wapo kutusimamia tujenge kwetu.
Ndugu yetu Eliakim Maswi, kaka yetu, amesikiliza kwa kina kabisa risala yetu ya Jambo Tarime ambayo kwa kweli imebeba mambo mazito sana na kiu kubwa ya wanajambo Tarime kuhakikisha kwamba tunatoka hatua tuliyopo sasa hivi na kuweza kusonga mbele, na hasa tukijikita kabisa kuhakikisha kwamba tunaweza kusaidiana kuhakikisha tunapata funds za kutosha kuweza kuendeleza miradi ambayo tunayo kwenye ndoto zetu. Sasa.
Tunaadhimisha zaidi ya miaka 10 ya uwepo wa jukwaa letu tukiwa bado wamoja na tukiwa tumeendeleza tunu zetu za asili. Katika miaka 10 ya uwepo wa jukwaa la Jambo Tarime, tumeshuhudia baadhi ya wajumbe wakianzisha mahusiano ya ndoa, pia taasisi mbalimbali zikianzishwa kwa ushirikiano wa karibu wa wanajukwaa na wajumbe wakiendelea kukua katika nafasi mbalimbali za uongozi na utumishi wa umma. Kadhalika, tumeshirikiana katika matukio mbalimbali ya kijamii kwa shida na raha na kuchangiza katika shughuli za mabadiliko ya kijamii na maendeleo kwa ujumla. Kwa kuhitimisha, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Kadhalika, tunashukuru viongozi mbalimbali awamu zilizopita na awamu ya sasa kwa hatua zote walizoshiriki kulifikisha hapa jukwaa, pamoja na kila mmoja aliyewahi kuwa mjumbe wa jukwaa hili.
Tuna ndoto kubwa ya kuwa na miradi itakayoinua jamii yetu ya Tarime, kuleta maendeleo katika sekta za elimu, afya na kiuchumi, lakini changamoto ya fedha katika kuimarisha mfuko wetu na kutumia utendaji wetu imekuwa kikwazo kikubwa.
Tumekuwa na malengo ya kuanzisha michakato rasmi ya uwekezaji ili kuhakikisha tunakuwa na ofisi rasmi ambayo itakuwa ni chombo muhimu katika kufanikisha malengo yetu. Lakini bila msaada wa kipekee kutoka kwenu hatutaweza kufika mbali. Ndugu mgeni rasmi, tunaposema tunahitaji msaada, hatutaki kusema hili kwa dhihaka au kwa hisia za kutaka huruma. Badala yake tunasema kwa unyenyekevu mkubwa na kwa matumaini kwamba wewe na wageni maalum walioko hapa leo mnaweza kutusaidia kutatua changamoto hii kubwa ya kifedha. Tumekuwa na malengo mazuri, lakini tunahitaji mikono ya msaada kutoka kwa watu wenye hekima, uongozi na kujali kama wewe, Mheshimiwa Maswi, ili tuweze kuifanya jamii yetu iwe imara zaidi. Tunatoa wito kwako mgeni rasmi pamoja na wageni maalum kwamba mkiweza kutoa msaada wa hali na mali, jinsi tunaweza kujenga na kuimarisha mfuko wetu, tutashukuru sana. Msaada wenu utakuwa ni kama mwangaza katika giza na tutaweza kushinda changamoto hizi kwa pamoja. Lengo letu ni kufikia maendeleo ya kweli kwa jamii yetu ya Tarime kwa kutatua changamoto za kimaisha, kuboresha huduma za kijamii kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine na kuongeza fursa za kiuchumi kwa kila mwanajamii. Ndugu mgeni rasmi, tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio yetu, tunakumbuka pia wale ambao wametusaidia kwa namna moja au nyingine kufika hapa tulipo leo. Tunajivunia kuwa na watu wa aina yako ambao wanatambua na kuunga mkono juhudi za maendeleo katika maeneo yetu.
Kwa hiyo tuko hapa kwenye ukumbi wa Zablon leo tarehe 28 Disemba 2024 kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 10 ya Jambo Tarime pamoja na mkutano mkuu wa mwaka 2024 wa Jambo Tarime. Tunapokuwa tunafanya maadhimisho haya ya mkutano mkuu au kama hivi miaka 10 ya Jambo Tarime, tunakuwa tunasherehekea au tunaazimisha yale masuala ambayo tunayaenenda katika taratibu zetu kama ambavyo tumejiwekea. Na kama mnavyofahamu kwamba Jambo Tarime au JT ni jukwaa ambalo kwa sasa hivi tunaliendesha katika platform ya WhatsApp, lakini linajipambanua katika mambo mbalimbali ikiwemo kusaidiana kwenye shida na raha na vile vile kwenye kusaidia jamii. Kila mwaka huwaga tuna matukio ya kurudisha kidogo tulichojaliwa kwa mwaka husika katika jamii yetu, na kwa mwishoni mwa mwaka kama hivi unakuta tunaazimisha kama hivi, tunawatembelea wahitaji katika maeneo mbalimbali. Hivyo tu. Kwa hiyo tunajivunia kuwa Jambo Tarime JT na tunajivunia kuweka mikakati ya madhubuti ya kuinua jamii yetu katika masuala mbalimbali ambayo tumesha yapanga, na mwisho wa siku tuweze kupata muktadha chanya katika mustakabali wa kimaendeleo na kuinua jamii yetu katika nyanja mbalimbali kwa kadri ambavyo itawezekana.
Okay, kabla ya kukutana labda kuna tendo lolote ambalo mmeweza kufanya kwa maana ya kufikisha kwenye jamii?
Kwa leo tumeweza kufanya charity event kwa maana ya kurudisha kwa jamii. Tuna mjumbe wetu mwenzetu tumemtembelea, na huwaga anasumbuliwa na changamoto ya ulemavu kwa sababu hakuzaliwa vile. Changamoto ile aliipata baada ya kuwa na execute au anahusika katika masuala mbalimbali ya kimaisha, akawa amekutana na ile changamoto. Kwa sasa hivi ni mlemavu, kwa hiyo tumeweza kumchukulia kiti mwendo ili kiweze kumsaidia katika shughuli zake mbalimbali, kutoka sehemu moja kwenda nyingine hivyo. Kwa hiyo na tumeweza pia kumshika mkono kwa sababu tunatambua kwamba ana familia ambayo inamtegemea. Kwa hiyo tunaamini kwamba kiasi ambacho tumeweza kumsaidia kitaweza kuboost biashara ambayo anaifanya katika ujasiriamali ili aweze kujikwamua yeye na familia yake. Kwa hiyo hayo tuaga tunafanya kila mwaka, lakini kwa mwaka huu tumeona kwamba ni vyema katika kurudisha kwa jamii tukajikita kwenye ndani ya jukwaa letu ambapo tumefanya hivyo kwa mjumbe mwenzetu.
Na leo usiku wa Jambo Tarime, kuna lolote labda ambalo litaweza kufanyika ili Watanzania waweze kujua?
Kwa leo tuna program nyingi. Kikubwa ni kuchangamana kama hivi, kujadili masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu sisi kama jukwaa kutokana na miongozo yetu inavyotuelekeza. Tuna katiba kama nilivyotangulia kueleza na sheria. Mule kuna masuala ambayo yanatakiwa tuwe tumeshafanyia kazi. Siku kama ya leo tunakuwa na maadhimio mbalimbali juu ya ile michakato ambayo tumeshaifanyia kazi. Vile vile tumejipanga kwamba kuna masuala mbalimbali ambayo tunatakiwa tuwe tunayafanya katika muktadha wa kunyanyua jamii yetu. Kwa hiyo kuna miradi mbalimbali ambayo tumeshaipangilia kuifanya, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa tukikumbwa na changamoto ya rasilimali fedha. Kwa hiyo kama hivi tunawaalika wageni ambao ni wapenda maendeleo, mwisho wa siku tunaweza kufanya changisho au kwa maana ya harambee, ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukatekeleza hiyo miradi ambayo mwisho wa siku inalenga jamii yetu ya Tarime.
Ni hasa ni mradi upi ambao umejikita ambao utaweza kuwezesha kiuchumi kupitia kundi lenu,
Miradi ambayo mpaka sasa hivi tumeshaifanyia utafiti wa awali pamoja na kuanza mchakato wa awali wa kuandika mipango ya uwekezaji kwenye miradi hiyo. Tuna miradi kama ya SACCOS. Kama unavyofahamu, katika jamii kuna makundi mbalimbali ambapo tunaamini kwamba tukiwa na SACCOS ndani ya Tarime au ndani ya sehemu yote ile ambayo tungeweza kufanya, tunaweza kuinua makundi mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo kama tukiwa na SACCOS ambayo tunaweza tukawa na mtaji mzuri, na maana tunaweza tukawa tunakopesha vikundi mbalimbali vya wakina mama au makundi maalum. Kupitia hapo tunakuwa tunainua jamii yetu. Miradi mingine sasa itakuja baada ya huu, kwa sababu tunataka kwamba tukianza na mradi tuwe tumelenga makundi yote, kuanzia kundi la chini, la kati na ikiwezekana la juu. Itategemeana na mtaji ambao tutabarikiwa kuwa nao katika mwanzo wa safari hiyo.
ili mwananchi au Mtanzania anayetazama aweze kuwa mwanakikundi, ni vigezo vipi anapaswa kuwa navyo?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi tuna nyaraka. Kwa hiyo ukiwiwa tunakutumia nyaraka hizo ambazo ni katiba na sheria. Ukishazipitia ukaridhia kuyaishi yaliyomo mule, tunakuanzishia mchakato wa kuweza kujiunga. Na kiingilio kwa sasa hivi ni rahisi tu, sio kama makundi mengine ambayo yana viingilio vikubwa. Kiingilio ni shilingi 100,000 tu, na kila mwezi unakuwa unafanya changisho la ada ya shilingi 5,000. Kwa hiyo hichi ni kiwango ambacho tumeweka ambacho ni rafiki, ili tuweze kuwa na wadau wengi, kwa kutambua kwamba kila mwana Tarime au kila Tanzania yote ambayo tumeainisha, kuna vigezo tumeainisha mle, anaweza kujiunga kutokana na ambavyo vigezo vile vinamgusa. Lakini tunaamini kwamba yeyote ambaye atachukua uamuzi wa kujiunga na Jambo Tarime atakuwa hajakosea, kwa sababu kuna fursa nyingi za kujuana na watu, faida ni nyingi. Zingine nadhani ni baada ya kujiunga ndio unaweza ukajionea mwenyewe.